Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo uliokutanisha Asec Mimosas kutoka upande wa Ivory Coast dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umechezeka nchini Benin mara baada ya timu wenyeji Asec Mimosas. Ni taarifa zilizokuwepo kwamba viwanja vya nyumbani nchini Ivory Coast vinafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo mchezo huo na michezo mingine wakiwa wenyeji wanachezea nchini Benin. Lakini niseme kwamba Simba Sports Club leo wameadhibiwa kwa kuchapwa mabao 3-0, na ukiangalia mechi ya leo imekuwa ni ngumu kwa upande wao. Timu ya Asec Mimosas wamekosa penalty mbili. Kama penalty hizo zingetumika vyema kabisa au kusingekuwa na umakini na umaridadi wa golikipa wa Simba Aishi Manula, basi Simba leo wangepata adhabu ya kupigwa mkono, yani mabao 5. Ukiangalia penalty zote mbili amesave Aishi Manula. Moja ilipigwa kima cha chini, nyingine imepigwa kima cha juu, lakini zote Aishi Manula amezisave. Na mabao matatu ambao wamefungwa Simba ni mabao safi kabisa. Ukiangalia mabao mawili ya mwanzo, moja dakika ya 16, nyingine dakika ya 24, ni mabao safi, na bao la pili limekuwa bao zuri kabisa, shuti la nje ya 18. Lakini pia ukiangalia bao la kwanza ilikuwa ni mpira uliopigwa kama cross, mchezaji kauhamisha kwa mguu, na bao la tatu likapigwa kwa kichwa, ni cross, mchezaji Karim Konate kapiga kichwa safi kabisa. So no ushindi wa mabao matatu wa Asec Mimosas dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia kunako mchezo mwingine uliokuwa unaendelea leo kundi D, kati ya USGN Gendarmerie dhidi ya timu ya RS Berkane. Mchezo umemalizika kwa timu zote kutoka draw ya mabao 2-2, huku USGN ya nchini Niger ikiwa wageni, yani wakiwa wenyeji wa mchezo, alafu wageni wakiwa ni RS Berkane ya nchini Morocco. So naweza nikasema kundi D bado ni gumu sana. Ukiangalia wanaoongoza kundi D ni Asec Mimosas wenye point 9, wakifuatiwa na Simba wenye point 7, lakini pia wakifuatiwa timu ya RS Berkane wenye point 6 na wakifuatiwa USGN Gendarmerie ya nchini Niger wenye point 5. Mara baada ya mchezo huu ambao tumeweza kukuangazia taarifa nyingi kuhusiana na mchezo huu na Simba kupokea kichapo cha bao 3-0, nikukumbushe kwamba Simba ndio wawakilishi pekee wa taifa la Tanzania kimataifa waliosalia katika kombe la shirikisho, na kichapo ambacho amekipokea Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga, kama kawaida yake hawezi kushindwa kuzungumza chochote mara baada ya watani wa jadi upande wa Simba kuyakosa matokeo. Haji Sunday Manara kwanza kupitia bio yake amebadilisha location. Location ya Haji Sunday Manara inaandika Asec Mimosas kupitia picha aliyoiposti. Picha yenyewe ni ya mchezo wa jana, mchezo wa hisani kati ya wasanii na viongozi wa Yanga, ambapo naye Haji Sunday Manara aliingia uwanjani na wasanii Yanga, viongozi wa Yanga walipata ushindi dhidi ya wasanii. Kwa moja ya picha inayopatikana katika mchezo wa jana wa hisani, mchezo ambao Yanga walikuwa wanaadhimisha mwaka mmoja wa uongozi wa mwanamama Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi picha hiyo kaichukua, location kaandika Asec Mimosas ambao wameifunga Simba, na chini ameweka caption nyingine ambayo inasomekana hivi: msinune jamani, mimi sichezi Asec, nacheza Yanga Afrika, makolo mmepakatwa vitatu. Kwamba msinune jamani, mimi sichezi Asec, nacheza Yanga Afrika, makolo mmepakatwa vitatu. Ni neno ambalo amelitumia kwamba makolo akimaanisha upande wa Simba, ndio neno ambalo aliwapatia kama la utani kwamba wanaitwa makolokolo, kwa kiufupi anawaita makolo, kwa hiyo anasema wamepakatwa vitatu. Ni Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga ambaye alikuwa afisa habari wa zamani wa Simba, anazidi kwa kela mara baada ya kichapo cha mabao 3-0 walichokipata leo dhidi ya Asec Mimosas ya nchini Ivory Coast, mchezo wa 5 kundi D kombe la shirikisho barani Afrika group stage. Utakuwa na maoni yapi kupitia posti ya Haji Sunday Manara? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.